E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine utakwenda kuchezwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa mwaka 2023, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika mchezo wa nusu fainali iliweza kuiondosha klabu ya soka ya Azam Football Club kwa kuifunga magoli 2-0, huku klabu ya soka ya Simba ikitinga hatua ya fainali mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Singida Fountain Gate katika mikwaju ya penati ambayo iliweza kupigwa, Simba wakishinda mikwaju minne, huku kwa upande mwingine Singida Fountain Gate wakishinda mikwaju miwili. Kwa hiyo timu hizi mbili Simba na Yanga zinakwenda kukutana katika fainali ya Ngao ya Jamii mkoani Tanga. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head timu hizi zimekutana mara 17 katika kipindi cha hivi karibuni, na katika mara hizi 17 Simba ameshinda mara 4 huku Yanga akishinda mara 8 na huku Yanga akishinda mara 5 na sare ni michezo 8. Kwa upande mwingine mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana, basi Simba aliweza kushinda bao 2-0 katika mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Mabao ya Simba akifungwa na Henock Inonga Baka Varane sambamba na Kibu Dennis. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kwa upande mwingine makocha wote wa klabu ya soka ya Simba wameweza kujitamba na kusema kwamba ni lazima waweze kupata ushindi. Kwa hiyo tunakwenda kuishuhudia dabi ya Amerika Kusini, yani Brazil na Argentina, kwa upande wa Simba wakimtumia kocha Robertinho Oliveira, kwa upande wa Yanga Miguel Gamondi kutokea katika nchi ya Argentina. Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo itakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vina uzani mkubwa, huku makocha wao wakitokea katika nchi ambazo zina upinzani mkubwa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu yako itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu, embu bonyeza like, alafu shuka eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki wa timu gani, na je, katika mchezo huu ni timu gani itaibuka na ushindi? Shuka eneo la comment hapo kuthibitisha kwamba wewe unaipenda timu yako kindaki ndaki, na kisha utatuambia timu yako itaibuka na ushindi wa goli ngapi katika eneo la comment. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa golini basi atakwenda kuanza Djigui Diarra ama screen protector. Mfumo kama kawaida ni 4-2-3-1. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Yao Attohoula, ambapo beki huyu tumemshuhudia akiwa na kiwango kizuri katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club. Nambari 3 atakwenda kuanza Rais Waziri wa Maji Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 wake ni mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto the skipper. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho, huku namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Na kwa upande wa wachezaji wa juu watatu washambuliaji, basi kwa upande wa namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango safi sana. Lakini kwa upande wa namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Lakini katika eneo la namba 10, namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Pacome Zouzoua. Lakini katika eneo la namba 9 mshambuliaji, basi kwa upande mwingine atakwenda kuanza Kennedy Musonda, miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya mambo makubwa na kuvivaa vile viatu vya mwamba Fiston Kalala Mayele. E bwana, kama ni mshabiki wa Yanga na unaamini Yanga atashinda kwa kikosi hiki, bonyeza like kama bado hujalike video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.